Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Nisikilize mtu wa Mungu, tunapoongelea ukombozi, nilieleza nikasema yako mambo manne makubwa. Ukombozi namba moja, tunakombolewa dhidi ya mafungo ya dhambi. Yesu alipomwaga damu yake msalabani, lengo ni kumtoa wanadamu kwenye vifungo vya dhambi, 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 dhambi. Mathayo 26 mstari wa 28. Yesu anasema hii ni damu inamwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukombozi namba 2 tunaopata ndani ya damu ya Yesu ni ukombozi dhidi ya nguvu za magonjwa. Kuna watu tumezaliwa na magonjwa, kuna watu tuna magonjwa. Katika yeye Kristo Yesu na katika damu yake iliyomwagika pale msalabani, mimi na wewe tunastahili kupona. Isaya 53:4-5 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, hakika amechukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi tumepona. Mimi nimepona, wewe umepona, biashara itapona. Anayeelewa aseme amina yenye nguvu kwa jina la Yesu. Kwa swala la kupona sio swala la vikao vya ukoo, sio swala la madaktari waseme, ni swala la kiimani. Tanzania, pokea uzima nawe upone kwa jina la Yesu. Wakati wanadamu wanatarajia kwamba korona itatuua, sisi leo tunakiri uzima katika damu ya Yesu. Pokea uzima na uwe mzima kwa jina la Yesu. Jambo la tatu la ukombozi, Bwana anakwenda kutukomboa ama anatukomboa kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani dhidi ya nguvu za mauti. Hosea 13:14. Oja. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kaburi lina nguvu. Nitakukomboa na nguvu za mauti. Mauti ina nguvu. Ndio maana hata leo kwa sababu ya vifo, ndio maana leo hata kwa sababu ya mauti, watu nchi mbalimbali kwa sababu ya kifo, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya mauti, kwa sababu ya kaburi, wamejifungia ndani ya nyumba. Lakini Bwana anasema wewe ukimwamini yeye Kristo, yeye atakukomboa. Nasema yeye atakukomboa. Ulistahili kufa, hautakufa. Ulistahili kulala kitandani, hautalala. Yeye ni mkombozi dhidi ya nguvu za mauti. Sema amina kama unanielewa. Jambo la kwanza unakombolewa dhidi ya dhambi. Jambo la pili dhidi ya magonjwa. Jambo la tatu dhidi ya nguvu za mauti. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema hakusamehe maovu yako yote, hakuponya magonjwa yako yote, hakomboa uhai wako na kaburi. Hakomboa uhai wako na kaburi. Hata kama wengine wanazika, wewe hautazika. Hata kama wengine wanakufa, sisi hatutakufa. Hello. Usitembelee imani ya wenzako, tembelea imani yako mwenyewe. Mwenye haki, Biblia inasema ataishi kwa imani. Kuna watu hawaitikii. Nasema mwenye haki, Biblia inasema ataishi kwa imani. Nataka nione imani yako. Nataka nione imani yako. Nataka nione imani yako. Imani chanzo chake ni kusikia. Warumi 10:17. Korona imepewa jina kubwa kiasi cha kwamba wengine imani yao imenyonywa.
Hawawezi kupiga magoti, hawawezi kusali kwa sababu ya korona. Nataka leo ni declare kwamba Yesu ni jina lipitalo majina yote. Yesu ni jina lenye nguvu kupita korona. Pokea jina la Yesu liwe juu yako. Gonga makofi mpaka shetani apate kizunguzungu. Sitaionea haya injili. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sema amina kwa jina la Yesu. Acha watangaze korona yao, sisi tunatangaza leo Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Pokea uzima Tanzania. Riamasakama. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wafanya kazi bure. Bwana hailinde Tanzania, Bwana haulinde ulimwengu. Yesu aponye wanadamu na kifo, na kifo, na kifo. Kataa kifo na uwe mzima kwa jina la Yesu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Yesu anaweza. Vigeregere wenye vigeregere, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Lisilowezekana kwa mwanadamu, lisilowezekana kwa mwanadamu, lisilowezekana kwa madaktari, lisilowezekana hospitali. Gonga makofi ya heshima. Hatuwezi kutembea na hofu, tunatembea na imani. Tembea na imani, ishi kwa imani, nawa mikono kwa imani, ziba pua yako kwa imani tu, lakini sio kwa hofu. Biblia inasema Lazaro akaugua. Kuugua kupo. Nasema kuugua kupo, sio hoja. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Nasema kuugua kupo. Lazaro akaugua. Kwa Biblia inasema habari ya kuugua. Sijui alishikwa na ugonjwa gani, mimi sielewi, lakini aliugua. Hello. Mwambie jirani yako Lazaro aliugua. Wakapeleka taarifa kwa yeye aliye mkombozi. Nasi leo tunapeleka taarifa kwamba ulimwengu tunaokaa unaumwa sana. Tunapeleka taarifa. Sijui kama unanielewa. Marekani wanazika, China wanazika, Italia wanazika, Spain wanazika. Tunapeleka taarifa. Nataka mwenye imani peke yake leo. Nasema wakapeleka taarifa, maana yake wakaomba msaada. Na leo tunakwenda kuomba msaada, tunakwenda kuomba msaada, tunakwenda kuomba msaada. Sio Ujerumani, sio Marekani, sio Hispania. Tunaomba msaada kwa Bwana Mungu wa majeshi. Daudi anasema, nainua macho yangu juu nami natazama, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwa Bwana Mungu wa majeshi.
Wakapeleka taarifa, wakamwambia Bwana Yesu, rafiki yako Lazaro hawezi, anaumwa. Baba, mama, unapopitia matatizo ya magonjwa, peleka taarifa. Njoni tusemezane, asema Bwana majeshi. Eleza mambo yako, eleza mambo yako, eleza mambo yako, upewe haki yako. Bahati mbaya haujasema, leo sema naye. Nasema leo sema naye. Leo sema naye. Leo sema naye. Nasema leo tuseme naye. Makofi ya heshima kwa Mungu. Wakapeleka taarifa kwa mkombozi, wanamwambia Lazaro anaumwa, Marekani wanaumwa, Italia wanaumwa, Ufaransa wanaumwa, huko wapi Arabuni wanaumwa. Yesu, watu wanaumwa huku, wanaumwa huku, wanaumwa huku. Na Tanzania wako wagonjwa wanaumwa wapo. Leo tunapeleka taarifa, tunamwambia Bwana, wewe tupendaye, uliyetufia msalabani, ukaufia ulimwengu, sawa sawa na Yohana 3:16, adui amepita na kiroba cha magonjwa anatutesa, watu wanakufa. Tunamwambia oyo, tunamwambia, nasema tunamwambia, nasema tunamwambia. Wakapeleka taarifa, wakamwambia yule umpendaye hawezi, anaumwa, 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 anaumwa. Biblia, Yesu akajibu akasema, ugonjwa huu wa Lazaro si ugonjwa wa mauti. Hapo lazima uelewe, yako magonjwa ya mauti kama korona, yako magonjwa mengine sio ya mauti, yanakuja, yanatibika, yanaondoka, lakini korona gonjwa la mauti. Yesu akasema, ni Biblia. Yesu akasema ugonjwa huu si ugonjwa wa mauti. Nataka useme amina. Yako magonjwa ya mauti ambayo yakikushika unakufa, lakini kwetu leo tunapokwenda kuomba tutaigeuza korona liwe gonjwa lisilokuwa la mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kristo amekufa ili wanadamu tusife. Kwa sababu hiyo korona ndilo jina lako. Tunaibatilisha nguvu ya mauti ndani mwake isiue kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.